Ujambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Kipindi ambacho kilipita tuliweza kuzungumzia juu ya the parental authority, na baadhi ya masuala ambayo tulikuwa tunazungumzia juu ya parental authority, tuliona kwamba jambo lililokuwa la muhimu ni kupata kwamba mzazi ana uwezo na anaweza kusimama ama kufanya jambo, na jambo hilo linaweza kumwathiri mtoto wake na baadaye linaweza kumletea shida. Na pia mzazi ana nafasi nzuri pia ya kuweza kuitumia vizuri, na baadaye kupitia kwa ile nafasi mtoto wake sasa pia anaweza kufaulu. Kawa nasema ya kwamba sometimes to succeed in life inatokana kutokana na kule ambako wewe kama mzazi umemlea mtoto wako. Ndio maana katika kitabu cha Mithali 22:6, mlee mtoto wako katika njia impasavyo, ili akiwa mkubwa au akizeeka asije akaisahau. Inamaanisha kwamba ulinzi ama ulezi ambao unampa mtoto ni wa muhimu sana kwa mtoto wako kutokana na vile wewe kama mzazi unavyoendelea kumlea yule mtoto. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema. Na pia tukaona ya kwamba vitu ambavyo pia vinaathiri sana sana wakati tunasema parental authority pia inaathirika kutokana na hali ambapo tunapata ya kwamba wazazi wengine hata majina ambayo mmewapa watoto pengine inatokana na miungu fulani, majina ambayo pengine mlitoa mahali fulani ambayo ina nguvu fulani. So kuna nguvu hata katika maneno, katika majina ambayo mnawapa watoto. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mzazi ukaweze kujua na ukasimame ukaelewe ni mambo yapi ambayo unafanya. Na siku ya leo ningependa tuzungumzie juu ya swala hili ambalo tunaita the children responsibility. Kwa sababu last time tulikuwa tunaangalia the parental authority. Sasa leo pia lazima tuangalie tuone, kwa sababu sometimes when most of the children wanaposikiliza ujumbe wanaona upande wa baba peke yake na mama, lakini hawaoni upande wao, because as a child you have a responsibility. So sometimes ninapozungumza about the children responsibility, pia kuna hali ile ambayo tunatakana kujua kwamba as we talk about the children responsibility, kuna vitu ambavyo lazima tukaweze kuviangalia. Na baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia ni kwamba under the children's responsibility tunaanza kuona ya kwamba pengine hata wewe ni mzee umezeeka, lakini una wazazi wako, ama hata kama wazazi wako hawako na waliweza kufa ama wangali hai, pia there are things that can affect you today because you are not responsible as a child. The same way we were talking about parental authority. So the same way it is coming back that the children responsibility also can make this child either be successful or not be successful depending on how you behave as a child. Ningependa tukaweze kusoma katika kitabu cha Mithali 6:20 mpaka 22. Biblia inasema ya kwamba, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo ya kuongoze, ulalapo ya kulinde, na uamkapo yatazungumuza nawe. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu, na nanena wema wako na ushindi wako juu ya maisha ya kila mmoja ambaye anasikiliza kipindi hiki, ya kwamba Mfalme ukaweza kunibariki ninapokinena, ukawabariki wote wanaposikiliza pamoja nami, ya kwamba ninaponena maneno haya yakaweze kuwa ya baraka tena ya ushindi juu yetu sisi wote na kila mmoja ambaye anasikiliza. Anasema asante, maana unaweza, katika jina la Yesu Kristo na mwana kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa, jambo ambalo ninazungumzia ni kwamba nazungumzia juu ya responsibility of the children ama wajibu wa watoto. Wewe ukiwa mtoto una wajibu wako, because in most cases there are so very many things that are happening. Na hapa tunaona katika kitabu cha Mithali tukiwa na ushauri ambao unaendelea. Hivi sasa tunapotembea, shule zimefunga, watu wako nyumbani, watoto, wazazi, watu wote, hata wakiwemo walimu pia wako nyumbani. Na unapata ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika jamii. And sometimes unapata ya kwamba kuna watoto ambao hawajui wajibu wao, badala yake watoto pengine ni kuzurura zurura, kutembea tu hapa na pale na kuzunguka bila kuwa na jambo la kuweza kujua. Na leo hii ningependa ukaweze kujua kwamba una wajibu wewe kama mtoto kwenu nyumbani, na pia wewe Ukiwa mzazi una wajibu, licha ya kwamba una watoto pia una wazazi, una wajibu wa kuweza kuwajibika, because remember the challenges you might be facing today as a father, as a mother, they are challenges that originated from you. And now those challenges are likely to be handed over to your children. Yani watoto wako watachukua mambo ambayo ni yako. Because remember, these things are a follow-up in life. Na ningependa kuwapa mfano ambapo kuna mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu na nilikuwa naongea na yeye, na huyu ana shida moja na mtoto wake mmoja ambaye huyu mtoto ni msichana. Wakati huyu msichana alifika kidato cha pili, akatoroka, akaoleka na akajifungua mtoto. Na baadaye baba yake alikuwa ana struggle ili akaweze kurudisha huyu mtoto shule akaweze kusoma, lakini ikashindikana, na huyo mtoto akaendelea kukaa kwa ile ndoa, lakini baadaye tena ile ndoa ikavunjika. Kwa hivyo na baba alikuwa analia kwa sababu mjukuu wake sasa anafunzwa na babu. So babu anafunza mjukuu, na mjukuu amefika kidato cha pili ambapo mjukuu anamsumbua. Na akasema ya kwamba kutokana na kusumbua kwa huyu mtoto inakaa inatokana na laana ya mama yake, kwa sababu mama yake aliachia kidato cha pili. Kutokana na kuachia kidato cha pili, kwa hivyo it is an effect ya kwamba mama ya huyu mjukuu wa huyu mzee hakusikiliza usia au aliyopewa na mama yake na baba yake, yeye alienda kwa njia yake. Because sometimes tunafika mahali tunasema maisha ni yetu na hatutaki watu watuambie chochote. So you see, ni vizuri when you are saying like that, but you have a responsibility. And one of the responsibility, wewe ukiwa mtoto, ukiwa nyumbani, wewe unatakana kuchukua usia ambao wazazi wanakupa. Because remember, there are some conditions ambazo tutakuwa tunazungumzia juu ya what parental authority has on you. And one of the thing ambayo parental authority iko juu yako ni kwamba they are there to advise you. Wanakupa usia, wanaongea na wewe, wanakupea counseling. Na kwa hivyo ukiwa nyumbani hivi sasa unasikia kwamba baba yako, mama yako anakuita, anakuzungumzia, anakupa mawasia na anakuambia hiki na hiki. Sometimes even their parents themselves who give themselves as an experience. Anasema ya kwamba mimi pengine nilikuwa hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi. Although in most cases, most parents wanaficha watoto ili watoto wasijue shida ambazo wanazo. Because I remember one time when we went to do some counseling somewhere, na ikawa mtoto msichana anasumbua. Baadaye tulipokuwa tumemaliza ile counseling, kuna mama mwingine akakuja akaniambia huyu mtoto anasumbua vile mama yake huyu alikuwa anasumbua. So shida ya huyu mtoto ni shida ya mama. So you see, it is an originating thing, like almost we can call it like a curse, can be a generational curse. So you can breed as a child, you can breed a curse on yourself, on your children, on your future generations. Na hapo ndipo inamaanisha kwamba wakati tunapoendelea kukaa na kusikiliza neno la Mungu, lazima ukaanze kujiuliza, wewe ni mtoto ambaye umeokoka, unamjua Yesu, unaenda kanisani, unakaa na wazee kule kanisani, unakaa na wamama kule kanisani, unakaa nyumbani uko na wazazi pamoja na watu wa kijiji, lakini tabia yako hailingani na neno la Ukristo. Yaani ni vile wewe ulizaliwa katika jamii ya Kikristo, ukazaliwa maeneo ya Wakristo, kwa hivyo unaitwa tu Mkristo. Kanisani unaenda kwa sababu kila mtu anaenda. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu ambapo nataka kuzungumzia ni kwamba ukaweze kujua kwamba wewe una wajibu wako kama mtoto. Una wajibu wa kusikiliza, una wajibu wa kuweza kuanza kutenda yale mambo ambayo mzazi anajaribu kukuadvise, kwa sababu ni vizuri sana ukaweza kuyashika. Ndio maana Mithali 6 inazungumza hivi 20 inasema ya kwamba mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hivyo inapozungumzia ya kwamba mwanangu, shika maagizo ya baba yako na usisahau, na tena inasema wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hivyo mama katika boma yeye huwa mtu wa muhimu sana, na vile vile baba ni muhimu kwa sababu baba huleta maagizo. Baba ni mtu analeta the commands, yani yeye analeta sheria na mama anatekeleza ile sheria. Ndio maana unaona ya kwamba Biblia inatuambia kwamba mwanangu, shika maagizo ya babako Na wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hivyo inamaanisha kwamba baba anakuja pamoja na kutunga sheria, na hiyo sheria sasa mama anakuja kuanza kufanya kitu kinaitwa implementation, yani kuweza kuhakikisha kwamba inafanyika na inatendeka. Ndio maana unapata ya kwamba wewe ukiwa mtoto mzuri, jambo la kwanza, pengine wewe ni mwanafunzi, pengine hata ulimaliza shule, sometimes what is affecting us is about the age. Wakati tunafika 18 years, huwa tunaambia wazazi ya kwamba nimekuwa mkubwa na nimefika, na sitaki mtu ani advise kwa sababu mimi niko na ID yangu na inaweza nisaidia. Pengine wewe ukiwa msichana, ukiwa mvulana, pengine umeoleka, umeoa, kwa hivyo unasema mambo yangu na wazazi tumemalizana, siwezi kusikiliza kile ambacho wazazi wananiambia. But to some extent what you are supposed to know is that whether where you are at the moment you need your fatherly and motherly advice, kwa sababu baba yako na mama yako ni muhimu sana. Na ndio maana unaona ya kwamba kuna mahangaiko mengi katika dunia hii ambapo watoto ambao hawaelewani na wazazi wanakaa wakihangaika. Kwa mfano, kuna wale ambao wanahangaika. Ukiona mtoto ambaye haelewani na wazazi wake, anakaa akiwa anahangaika, akijaribu kila jambo anapojaribu linakuwa vigumu sana. Kila jambo ambalo anajaribu linakuwa ngumu kwa sababu yeye alikataa wazazi wake. Kwa hivyo alikataa mwangaza juu ya maisha yake, na kwa hivyo anaishi chini ya uwezo wa kishetani, na shetani ametake over his or her life. Na kwa hivyo unapata ya kwamba huyu mtu anaumia na anapitia changamoto nyingi sana katika maisha yake. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba tunapoendelea tunapata ya kwamba Biblia inatuhimiza katika Mithali ya kwamba wewe ukiwa mwana, inasema ya kwamba ukaweze kuyashika maagizo ya baba yako na usiache sheria ya mama yako. Kwa hivyo kuna wale watoto ambao wanadharau mama zao, wanapoona mama wanamdharau, wanamuona kama ni mtu ovyo, wanaona kama hana chochote ambacho anaelewa. Sana sana wale watoto ambao wanadharau wazazi, unapata ya kwamba hata ndoa zao zinakuwa na matatizo mengi sana sana. Unapata ya kwamba wanahangaika. Kwa mfano, unapata ya kwamba vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yao ni vitu ambavyo vinasumbua kila wakati. Yaani wanasumbuliwa na wanaishi chini ya ulinzi wa kishetani, kwa sababu shetani ametake over. Remember, our God is our Father. We believe in God. Then our biological parents are also very, very much important to our lives. Kwa hivyo wewe hata ukiwa umeokoka, ukiwa umemjua Mungu, usiai dharau wazazi wako kwa sababu hawajaokoka. Usiai dharau wazazi wako kwa sababu hawakukusaidia. Kwa sababu kuna watoto wengine ambao wanatembea wakisema, oh, mimi wazazi wangu hawakunisaidia, kwa hivyo sioni maana ya mzazi, sielewi, sijui iko namna gani. Vitu kama hivyo havina maana yoyote juu ya maisha yako. So ni vizuri ukaweze kumjua Kristo, ukaweze kumpenda na ukaweze pia kujua kwamba kupitia kwa nguvu za Mungu, Mungu anaweza kuzungumza pamoja nawe, anaweza kukupa uwepo wake na nguvu zake juu ya maisha yako, ya kwamba kila jambo ambalo unapitia ama kila wazo lolote ambalo unawaza linaweza kufaulika kutokana na kutii maagizo ya baba yako na pia kutokuacha sheria ya mama yako. Kwa hivyo hapa tunapoendelea, Biblia inasema ya kwamba yafunge hayo katika moyo wako daima, jifike hayo shingoni mwako. Kwa hivyo ati katika moyo wako ukaweze kuyafunga hayo na ukaweze kuyatia katika moyo wako na ufunge shingoni mwako. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati unapochunga na kushika neno la Mungu, jambo la kwanza ambalo unatakana kufanya kama mtu ambaye unamjua Mungu ni kwamba ukaweze kutii sheria ambazo Bwana anakupa, anakufunza, zile ambazo Mungu anakufunza juu ya wazazi wako, juu ya mama yako, ya baba yako na wote, mahosia ambayo wanakupa. If they are giving you some counseling, then you need to be serious and adapt to those counseling so that when you go ahead you can enjoy and you can see what God is doing in your life. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi tunaposimama na tunapojua kile ambacho Mungu anazungumza pamoja nasi, sisi kama jamii na sisi kama watu ambao tunamuelewa Kristo. Na pia Biblia inaendelea na kusema ya kwamba maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Kwa hivyo kwa sababu Biblia inasema kwamba maagizo ni taa na alafu sheria ni nuru. Kwa hivyo unapofuata na kuelewa maagizo ya baba yako, una taa katika maisha yako. Inamaanisha kwamba taa yako inawaka, Taa yako inaendelea. Na nuru ni kushika sheria ya mama yako. Kwa hivyo watoto ambao hawana nuru katika maisha yao ni watoto ambao walikataa kusikia sheria ya mama yao. Watoto ambao hawana taa katika maisha yao ni watoto ambao walikataa kufuata maagizo ya baba zao. Kwa hivyo ikiwa wewe hutaki kusikiliza mambo ya baba yako, kitu kimoja kitafanyika katika maisha yako ni kwamba taa yako itazima. Taa yako kuzima inamaanisha kwamba ndoto yako itazima, mikakati yako na kila kitu ambacho utajaribu kitakuwa kinashindikana, because everywhere utakuwa unajaribu chochote ambacho utafanya, taa inazima. Ukijaribu hiki, taa inazima. Hata katika ndoa yako unapata ya kwamba taa itazima. Biashara yako taa itazima. Kila kitu ambacho unajaribu, yani taa yako inazima. Ndio maana Biblia inatuelezea kwamba tuyafunge hayo katika moyo wako daima. Uyafunge hayo. Kuyafunga ni kumaanisha kwamba uyahakikishe kwamba taa yako haiwezi kuzima, kwa sababu unashika maagizo. Unafunga yale maagizo katika moyo wako na unaanza kuyatumia kulingana vile mzazi wako ameweza kuelekeza na vile ameweza kuzungumzia na vile anataka ukaweze kufanya. Kwa hivyo ninapoyazungumzia haya ni vizuri ukaweze kujua. Na alafu watoto ambao maisha yao ni magumu, kila wakati wanajaribu chochote wanachojaribu kimeshindikana, pia walidharau mama, hawakushika sheria. Kwa hivyo nuru haiko katika maisha yao. Wakijaribu kitu chochote. So in most cases unakuwa na mikosi kila wakati, unatembea kila mahali unaenda. Hata ukienda unapata kitu mzuri, badala ya kupata hiyo kitu kesho yake unasikia hiyo kitu tena wamekunyang'anya, sio yako tena. Hiyo inatokana pengine wakati mwingine wewe ulikosana na wazazi wako, ukakosa kuelewa kila ambacho wazazi walikuwa wanahitaji katika maisha yako, na ukadharau wazazi wako, ukaona ya kwamba hao ni bure, hawana maana juu ya maisha yako. Pengine walikufunza ukawaangalia kuwa ni takataka, pengine walikufunza ukawaangalia kuwa hawawezi kuelewa chochote. Kuna watoto wengine kwa mfano wakiwa ni wasichana, wanapoenda shuleni na kusoma, wanapoenda kusoma wengine walioleka huko barabarani, hawakurudi nyumbani kwao. Alienda shule, pengine alipomaliza form 4 akachukua sanduku lake akaenda kwa boyfriend na wakaoleka hivyo. Kwa hivyo huyo mtoto alioleka bila baraka za wazazi. Kwa hivyo ndoa yake itakuwa inasumbuliwa kila wakati. Anakaa chini ya masumbufu, vitu vyote anavyojaribu. Wengine hata walienda college wakatokea huko college wakaoleka, wakienda hivyo hawakurudi kwao. So unaona ya kwamba unakuwa na mikosi kila wakati. It is okay, it is the right decision you made because ulijua it is your decision. But did you receive the parental, we call the parental blessings? So you find that kuna watoto ambao wenyewe waliponyoka kwa mikono ya wazazi, wenyewe walitoroka, wenyewe wakajiingiza katika vitu tofauti, wenyewe wakajiingiza katika vitu ambavyo vimewashinda hao wenyewe. Lakini mpaka wa sasa hawajafanya ukakuzi na kuangalia kwa undani na kujua nini ambacho kinafanyika juu ya maisha yao. Kwa hivyo ningependa kuwaelezea kwamba wapendwa, watoto wengi wanaumia kwa sababu hawajui mambo kama haya. Wanakimbia hapa na pale. Watoto wanasema tumefika 18 years, tuko na ID, tunajisimamia, tunaweza kufanya chochote. Na hayo ni mapepo ambayo yanakuja kutokana na kisheria, kwa sababu mtu anaona ya kwamba ID ni mwisho. But the only thing is that you only have an ID but you are still young. You still need to sit under the guidance of your parents. Unatakana kumsikiliza mzazi wako, ukaweze kusikia maagizo ya baba yako, ukaweze kushika sheria ya mama yako. Na wengi wamekataa mambo kama hayo. Because right now ukienda watoto wengi wanasema ya kwamba wamechanuka. Kwa hivyo wanasema wazazi wao ni watu ambao hawaelewi, ni watu ambao wako chini na hawaelewi ulimwengu unaelekea pande gani. But let me advise you, kama wewe ni mtoto ukaweza kujua kwamba wazazi wako wanajua kuliko vile wewe unajua, kwa sababu kile kitu ambacho wanakuambia, one, they are the best experience in terms of understanding. They have experience. Sometimes you can be getting some guide from your parent because there could be even challenges mzazi alienda through, na anataka wewe uepuke, utoke katika hizo challenges, but wewe huwezi kuona. Wewe unaona tu ya kwamba mambo yake anayazungumzia hayana maana. But at the end of the day you will be exposed to the evil world. Na wakati utakapokuwa exposed to the evil world, itasababisha ukaweze kuwa katika hatari, na katika hatari hiyo utapata kwamba unajipata mahali pabaya, na at the end of the day unajipata kwamba uko na a lot of challenges ambazo zinahitaji to be solved, but also to realize that you are having a lot of challenges in life. Kwa hivyo lazima kwanza ukaweze kufikiria Ukaweze kujiuliza ya kwamba je, wewe uhusiano wako na baba yako, uhusiano wako na mama yako, uhusiano wako na wazazi, hata shuleni ukiwa mwanafunzi, ni mambo yapi ambayo ulikuwa unayapitia? Kwa sababu it is good to know that we have different parents. We have the teacher parent, we have the biological parent, we have the church parent who might be probably your pastor in the church. And pengine kuna jambo ambalo wewe unalo, pengine you have it against. Like for example, kuna wanafunzi ambao pengine wakiwa shule, kuna wale walitusi walimu, kuna wale walifanya vitu mbaya mbaya wakiwa kwa shule, and all these things they have been doing, they think that those things assisted them. But today they are facing many challenges. Kuna ndugu mmoja ambaye huwa anakaa wazimu hivi, anatembea, but he's just a normal human being. Huyu jamaa anakaa wazimu, anatembea, anarukaruka, anafanya vitu fane fane, na watu wanamwangalia, watu wengi wanaangalia huyo jamaa, na sana sana anapenda wanasiasa, wanampenda sana pia wanamtumia na vitu kama hizo. But this man, his origin of the madness ambaye ako nayo, it originates from the school. Wakati akiwa shuleni alipiga mwalimu. So kutokana na kupiga mwalimu, huyu jamaa alipata straight curse. Kwa hivyo akalaaniwa. Na baadaye alipokuwa akiendelea kusoma na akasoma na akamaliza, wazazi wake wakakuja kurealize ya kwamba huenda huyu mtoto laana yake ilitokana na vile aliweza kufanya na sababu hii na hii. Kwa hivyo wakawa wanatafuta yule mwalimu ili wakaweze kumpata watengeneze huyo kijana, lakini ikashindikana. Still when they went there it was not possible because walipata huyo mwalimu kama alienda zake, alikufa, hayuko hai. Na kwa hivyo huyu jamaa mpaka wa leo anasumbuliwa, anatembea akiwa chini ya giza kwa sababu alikataa kusikiliza maagizo ya mwalimu na hakutaka kushika sheria yoyote ambayo alikuwa anaambiwa akiwa shuleni. So if you are in school and you are there but you are part of the problem in the institution. Unajua wakati mwingine kuna jamaa mmoja nilikutana akaniambia mwaka wao walipofanya form 4 walianguka mtihani na wengine wakapita, lakini bado hakuna hata mtu mmoja amefanikiwa. So nikamuuliza, kwa nini unasema nyinyi mlianguka wengine wakapita na hakuna mtu amefanikiwa? Akasema tulifanya strike kwa shule na hiyo strike ikaleta maneno, walimu wakasema maneno, hata bodi ya shule ikasema maneno, na hiyo maneno ni kama ilitushika na ikatembea pamoja nasi. So up to today, yani anasema darasa lao since wafanye form 4 hakuna mtu amefanikiwa, hakuna mtu amepata kazi. So wanahangaika tu, wanaishi chinzi ya kuhangaika, maisha tu ya kuhangaika. So the same way sometimes things happen in life that there are things that happen and you need to pray very hard. Even sometimes ukiwa shule, ukiwa mahali popote, when young people are grouped together and are doing wrong things and you are there, you might become part of that challenge because you are there. Lazima ukaweze kuomba ukavunje hizo nira, hizo nguvu za kishetani, kwa sababu zinaweza kukuadhiri wewe kama mtoto. Singine pengine mnaongea kinyume na walimu, mnaongea kinyume na wazazi na watu wakubwa katika jamii. So unapata ya kwamba when you do all these things, there are things that come and attach to your life. Kwa hivyo unaona ya kwamba unaanza kukosa taa katika maisha yako na unakosa nuru katika maisha yako. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza ya kwamba kama wewe ni kijana, despite the fact the parental authority is very very much important, you have a responsibility as a child that you need to fight for the best and pray for the best. You need to be organized. Unatakana kuwa mtu ambaye uko organized, unafanya vitu kulingana vile neno la Mungu linasema, maagizo ambayo unapewa nyumbani, unapewa shuleni, unapewa na serikali, unashika hayo yote. Kwa sababu Biblia inasema kwamba usipoyashika basi utakaa chini, taa yako itazima, utakaa chini, nuru yako haitaonekana. So utaanza kupata ya kwamba mambo yote unayojaribu, kila jambo ambalo unafanya linaanza kuwa gumu katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema wakati unapopigana kwa sababu ya maslahi yako, kwa sababu ya kutaka kujua kila ambacho Kristo anatenda katika maisha yako, lazima ukaweze kuomba na ukaweze kukaribisha Mungu katika maisha yako na kuhakikisha kwamba unaishi chini ya sheria za Mungu, unaishi chini ya maagizo ya Mungu na unaelewa kile ambacho Mungu anazungumza juu ya maisha yako, because that one is a key thing that we need to understand. It is good for the children to know and understand that fathers come up with the laws while mothers guides through the law. Kwa hivyo ni vizuri watoto wakaweza kujua kwamba baba huja na maagizo na mama naye hutumia yale maagizo kama sheria ili akaweze kumwelekeza mtoto jinsi ya kuweza kufanya vile yanaenda. Kwa hivyo mtoto ukiwa kwa boma, ukiwa nyumbani, ukiwa shuleni, ukiwa mahali popote, pengine hata umetumwa, lazima ukaweze kutii sheria za nchi.
Lazima ukaweza kutii sheria za boma, sheria za nyumbani, kwa sababu wakati mwingi watoto wanataka kupingana na wazazi. You don't have authority over your parent, but the parent have authority over you. You only have a responsibility to obey what your parents are teaching you, what your parents are, because your mother will teach you and your father will always give you direction on what you are supposed to be doing. So ni vizuri wewe ukiwa mtoto, kama hasa wewe ni mtoto ambaye pengine unaangalia na unaona ya kwamba there's nothing good to your parents, yaani umedharau wazazi wako, unaona ya kwamba hawana chochote. Leo ningependa kukumbusha ya kwamba mtoto anayedharau wazazi wake, mtoto ambaye hataki kusikia na kuona shida za kwao na kuelewa kile ambacho kinaendelea kwao, huwa anaishi akiwa na maisha ambayo yanamsumbua, yanamsumbua kila mahali. Yaani ni kama amechukua laana amejifunga shingoni mwake, na kwa hivyo hiyo laana inamzungusha kila wakati. So unakuwa na madhara, unakuwa na mikosi mingi. Hata sometimes you are just involved in very funny funny things, involved in things ambazo yani you are the headline in the family ambayo inafanya vitu ambavyo sio mzuri, because why? You never listen to your parental guidance. Ulikataa kusikia. So umekuwa headline kwa kijiji, headline kila mahali. So you become the problem in every area that you go. So children, we need to accept and work under our God who takes care of our life. As a father, you need to understand that God takes care as a child. You need to understand as a mother. You need to understand that God takes care of your life, and now you need now to go under his guidance so that you understand. Children should not turn a deaf ear to his or her parents. Wakati mzazi anapokuzungumzia, wakati mzazi anapokupa mahosia na anazungumza na wewe, usijifanye kuwa wewe umeelewa, usijifanye kuwa wewe unafunga masikio yako, alafu unaanza kujifanya the deaf ear. Yaani unajifanya ati uko tu hapo and you behave like hujasikia. So kuna wale watoto ambao wazazi wanazungumza na hao wanaenda, wanaacha hapo wazazi, wanasema kila mtu na maisha yake. So it's okay, it's well and good. If you cannot sit down and listen to your parents, then you will never have a better future, because the Bible has it with a promise ya kwamba children are supposed to obey their parents, and this one comes with a promise for them to live more life. Kama unataka kuishi maisha marefu, unataka kuishi maisha, because sometimes even you can stay longer, but you stay in many challenges, problems, ups and downs every day. Yani uko na challenges. Wewe kazi yako ni kulia tu since you are born up to today. Yani unapitianga tu shida mpaka unasema kwa nini mimi nilizaliwa? What is it? So because of your mindset, you set your mindset against your parents. Yani you are fighting your parents thinking that you have authority over them. You don't have authority over your parents. There are parents who have authority over you. Up to today kuna watu ambao ni wazee, wamezeeka, lakini vitu wamepitia ni shida mingi, na hizo shida zilitokana na kutokutii na kuto kuangalia na kuelewa kile ambacho wazazi wao walikuwa wanawaelezea. Because some children disobeyed their parents, walikataa wakiwa wadogo, so wamekuwa wazee bado wanaishi chini ya ulinzi wa kishetani. So Satan ametake over their lives. So vitu mingi ambavyo wanafanya ni vya mikosi tu, everything anajaribu. So such like people need to repent. They need to pray. They need to ask God, because some of them, their parents might have died. They are not alive today. Lakini sasa hawana uwezo wa kuweza kujua ni vipi ambavyo wanaweza kuomba na Mungu akaweze kuwasaidia. So there are times you need guide from your parents. Wakati mwingine unahitaji wazazi wako kukupa usia, kukuongelesha na kukuzungumzia. So when you are a child and you are growing up, there are things you need to avoid in life. Vitu ambavyo unataka kuavoid is to talk about old people. Kuongea juu ya watu wakubwa bila kuelewa. Pengine unaongea juu ya ndugu za baba yako, ndugu za mama yako, yani unaongea ongea tu vitu vyovyote, because that one is not good. When you speak it, it comes against your life. It comes against your work that you do. So unapata ya kwamba ni vizuri ukaweza kuheshimu, unaheshimu mzazi wako na unaheshimu ndugu za wazazi wako na rika ya wazazi wako na ndugu za wazazi wako na dada za wazazi wako, ya kwamba unawapa heshima na unaelewa kile ambacho Bwana anazungumza kupitia kwao. So ni vizuri ukaweza kujua. So, and sometimes we disobey because tunajifanya tumeokoka sana. There's another challenge that is scaring people with the new upcoming preachings that could lead us to destruction, ambapo unapata mtoto anasema ya kwamba siwezi kumtii mzazi wangu because yeye hajaokoka, hamjui Yesu.
Kuna utofauti kati ya mzazi wako kuto kujua Kristo na kuna tofauti kati yako kumjua Kristo. The only difference that you don't disobey your parent because your parent is not saved, because your parent ni mlevi. The only things that you are supposed to do is that obey your parent. But the Bible says obey them in the Lord. Pengine kama mzazi wako anakufunza mambo mabaya, Biblia imeweka masharti kwa mzazi, imeweka kwa baba, imeweka kwa mama ya kwamba usimchukue mtoto wako umlazimishe kufanya kitu ambacho ni kibaya, ni kinyume kanuni cha neno la Mungu, kinyume na neno la Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua kwamba all these things are written in the Bible. The Bible guides us, because some of you could look at me and say, oh, anahubiri, anasema we obey the parents. Are we going to obey doing wrong things? Are we going to obey doing against the wishes of God? The Bible is very clear. Though you need to do away with ungodly advices from your parents, you need to know that you need to obey them. You don't need to, usifokee mzazi wako wakati mzazi anakuongelesha na pengine anakupea advice ambayo sio mzuri, because not all parents give the right advices, because some parents want to groom their children to be the witchcrafters, to be the sorcerers. Wengine wanakugroom, wanakutuma kwenda kununua vitu kama bangi waletee, wanakutuma kwenda kununua pombe na vitu vingine, but all these things ambazo wanakutuma, these are illicit things ambazo sio mzuri kwako. So there's a way that you need to also understand that you cannot obey something that is against the wish of God. But you need to talk to your parent and explain to your parent why the parent has done well to send you, but what the parent is trying to give over you or hand over to you, it is something that is not in the right way procedurally. Because if God has given you that power, then you can stand and pray that God help me so that I overcome all this. So ukiwa na wazazi aina hiyo ambayo wanasumbua, wanafanya vitu kama hivyo, you need to start praying. Then there are some parents ambao they don't want you to grow spiritually. They don't want you to understand maneno ya Mungu. So they start to fight you. They start to do things against you and your family. So unapata ya kwamba there are those challenges that you are encountering and you are going through. So you need to start praying so that you start asking God that you have a responsibility to pray for your parents. You have a responsibility to also talk to your parents whenever you find that your parents are misleading you. Because last, when we were looking at the parental authority, we said the misuse of parental authority, where mzazi anakuambia, anakuzungumzia mambo, but you need to understand, is it the right thing? Is it a wrong thing? If it is a wrong thing, then you need to pray, you need to ask God, and you need to talk to your parent about it. But don't scoff at your parent. Parents should not force their children participate in evil things or activities. So, and that's in Ephesians chapter 6 verse 4. Unaposoma Waefeso 6:4, Biblia inasema ya kwamba, and you fathers do not provoke your children to wrath, but bring them in the discipline and administration of the Lord. Yaani katika njia ya Bwana, tukaweze kuwalea watoto katika njia ya Bwana, tukaweze kuwaadhibu katika njia ya Bwana, yaani kwa njia ya Mungu. Inamaanisha kwamba vitu vyote ambavyo pengine vinafanyika kinyume cha maisha yako wewe kama mtoto, pia mzazi lazima akaweze kujua, kwa sababu kifungu hiki kinamfunga mzazi ya kwamba mzazi asimuhusishe mtoto katika mambo yaliyo mabaya, asimchukue mtoto amlazimishe kufanya kitu ambacho hakiwezekani. So children should be wise and know their parents so that they don't cause a problem in their life. Kuna watoto ambao wanatakana kuwa na hekima, kwa sababu lazima uone mzazi wako na ujifunze jinsi ya kuwa na hekima na vile unaweza kumhandle mzazi wako, because sometimes it looks very much difficult how to handle your parent or how to go about wakati you are going through some experiences na unakutana na mambo ambayo ni magumu sana. So you need to be wise enough so that you know what kind of thing are you handling in your life. It is the responsibility of the parent and the child to work in harmony by understanding one another. Ni vizuri mzazi pamoja na mtoto wakaweze kukaa pamoja ili waelewane na wakaweze kufanya kwa amani. Wasiwe watu ambao ni wa kufurugana, watu wa kuzunguka hapa na pale, kukimbia hapa na pale, kusababisha mambo ambayo sio mazuri. So it is good that they need to work together and they need to come together and understand one another. In Ephesians chapter 6 verse 1 to 3, the Bible says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kwa hivyo watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa sababu hii ndiyo haki.
Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua kwamba you need to obey your parent because it is the right thing to be done. Lakini wewe kama umtii mzazi wako hutaki kusikia mambo, but you obey in the Lord. So another thing that is added there is strictly is that obey in the Lord. Usitii mzazi wako kwa sababu ya kutaka kuwa mchawi. Usitii mzazi wako kwa sababu ya kwenda kuiba, pengine amekutuma uibie mtu, uende kufanya mambo mabaya. So the Bible is teaching that we obey our parents in the Lord. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Agizo ambalo liko na kitu kinaitwa na promise ni to obey. When you obey your parent, then it has a promise that you will live longer, so that it may be well with you and may live long on earth. So ni vizuri kwa sababu itakusaidia ukaweze kuishi zaidi katika ulimwengu. Kwa hivyo ni vizuri sisi tunapokaa kama Wakristo na tunapomjua Mungu tukaanza kujua kwamba watoto wana responsibility, and the responsibility of the children is to obey their parents so that they can live long. They need to obey their parents in the Lord. So it is good that children have a right to obey their parents in the Lord. So una haki ya kuweza kumtii mzazi wako katika Bwana, ukaweze kuelewa kila ambacho Bwana anatenda katika maisha yako na katika kila jambo ambalo unafanya. So it is good that you have a right to obey in the Lord. Then if the parent wants you to obey him or her and is not in the Lord, then you need to shun away. Mambo ambayo unaona ya kwamba mzazi anaweza kuwa anakumisadvise, ambayo inaweza kuleta shida, anakutuma kufanya mambo mabaya, kwa sababu kuna wazazi wengine wanaweza kuwa ni warogi, wanakutuma uende kuokota okota vitu, wanakutuma pengine vitu ambavyo sio mzuri. So you start finding that such like things are not good because they are against the wishes of God. So ni vizuri tukaweze kujua kile ambacho Bwana anazungumza katika njia yoyote ambaye ananena pamoja nasi. Do not accuse your parents because they are not believers. You need to obey them and respect them. Ni vizuri ukatii wazazi wako na kuwapa heshima, usianze kuwaonyeshea vidole kwa sababu wazazi wako hawajaokoka na hawamjui Mungu. Hapo utakuwa uko misadvised. Whether your parents know God or they don't know, and you know God, you need to pray for them, and you need to also believe that one day your parents will receive Jesus Christ. One day your parents will also be faithful believers like you. Lakini ukiwa mtoto ambaye pengine every time you are accusing your parents, you are looking at your parents to be people who are disorganized because they don't know the Lord, then that is not your responsibility. So you need to pray for them. When you honor your father and mother, you are promised a long life. Unaishi maisha mengi. Then it is also well with you when you obey your parents. It is well with you. Mambo yako yanakuwa sawa kabisa na unaanza kusikia uzuri ambao Bwana anatenda katika maisha yako. Kwa hivyo sisi tukiwa watu ambao tunajua Kristo, lazima tukaweze kuagizana na maagizo ya Mungu, tukatii wazazi wetu, tukatii sheria za Mungu, tukaelewe kile ambacho Mungu anataka tukaweze kupitia ili zikaweze kuwa za maana juu ya maisha yetu. In Colossians chapter 3 verse 20 to 21, children, obey your parents in the things, for this is well pleasing to the Lord. So it is well pleasing to the Lord when you obey the Lord. Sasa inapendeza kwa Mungu wakati wewe unapomtii mzazi. So if wewe huwezi kumtii mzazi, then what happens is the vice versa. Fathers, do not provoke your children lest they become discouraged. Ya kwamba na baba nanyi msiwe mnawachokoza watoto ili mkaweza kuwafanya wafe moyo kwa sababu hawajui kile wanachokifanya. So there are parents ambazo kazi yao ni kuchokoza watoto, kulazimisha watoto. Wanaposikia watoto wameokoka, wanamjua Mungu, wanaanza kuleta vitisho vitisho kwa watoto, wanaanza kuwatuma, wanaweza hata kusababisha watoto wasiende kanisani. Ikifika Jumapili ndiye anapeana kazi huyu mtoto aende kufanya. So you find that all these are bad parents. These are what we call misusing the parental authority, yani kutumia mamlaka yako kwa njia ambayo haifai. Then Proverbs chapter 10 verse 1, the Proverbs of Solomon, a wise son makes glad father, but a foolish son is a hindrance to his heaviness of his mother. Ya kwamba mtoto mwerevu ni ni furaha kwa baba na mtoto mjinga ni mzigo kwa mama yake. Kwa hivyo wewe mtoto ukiwa unasumbua inamaanisha umeweka mzigo kwa mama yako. Then Proverbs 17:6, grandchildren are the crowning glory of the aged parents, are the pride of their children. Kwa hivyo children of children who are the grandparents, hao ni watoto, watoto wanakuwa kama they are good to the grandparents. So watoto lazima wakaweza kujua kwamba children are a blessing and they are crown or they are glorifying to our grandparents that we encounter in our lives. Kwa hivyo sisi tunapokaa lazima tukaweza kujua na tukaanza kujiuliza, je, ni mambo yapi ambayo tunapitia? What are the things that we are going through and what are we encountering in life as believers? Then qualities of a good son or child. Wise children. What are the qualities? Number one is ready to listen to instructions given. Ni vizuri wewe ukiwa mtoto uweze kujua it is your responsibility to be ready to listen. Listen, don't be too much talkative, don't be too much argumentative. Yaani kazi yako ni kupingana pingana tu, kupingana pingana tu. Ile unapingana ndiye itakuja kusababisha shida katika maisha yako. So be ready to listen, be a keen listener and listen so that you can get it to the right track. Then number two, fear the Lord. You need to fear the Lord. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. In Proverbs chapter 1 verse 7. Kama unataka kupata hekima, unataka kusikia neno la Mungu kwa njia iliyo mzuri, as a child you need to fear the Lord. Kama wewe huwezi ogopa Mungu, wewe utakuwa msumbufu kwa sababu you will not be ready to listen to your parents, you will not be ready to listen to other people. Then number 3, works hard. You must be working hard. Sio mtu tu wa kukaa hakuna kitu ambacho wanafanya. Watoto wengi wanasumbua because they are just aimless, they are just walking anyhowly. Hakuna kitu ambacho wanafanya, so wanazunguka zunguka tu mitaani. Especially when schools are closed. Unapata tu mtoto from morning anazunguka tu na anafanya chochote ambacho anataka. Then number 4, have good friends. Kuwa na marafiki wazuri. In 1 Corinthians chapter 15 verse 33, bad company corrupts good morals. Unapata ya kwamba ukiwa unatembea na kikundi kibaya, tabia yako mzuri itapotea. So what kind of friends do you have? You need to ensure that you have the right friends, the friends who are going to lead you, who are going to escort you to the right track so that you can do the right thing. Then another one is that you need to respect people. Lazima ukaweze kuheshimu watu, kwa sababu heshima ni kitu cha muhimu sana kwako wewe kama mtoto. So nataka kusema ya kwamba mpendwa ambaye unanisikiliza, unatakana ujiulize na ukaanze kujiuliza kwamba je, ni mambo yapi ambayo yamekusumbua katika maisha yako na ni mikosi gani ambayo umekuwa unapitia, kwa sababu one probably wewe ulikuwa mtu ambaye huwezi kumtii mzazi wako, na wewe ukiwa ni mtoto ambaye bado ungali chini ya mikono ya wazazi wako, sasa ni wakati huu wa kusikia hili neno na ukaanza kulitumia ili hili neno likaweze kukuweka huru kutokana na nguvu za kiibilisi. Na wewe ambaye ulikuwa unasumbua mzazi wako na uko na jamii yako na bado pia unasumbuliwa, because remember kuna watoto ambao hata walijaribu kupiga baba yao, kuna wale walipiga baba yao na pia mtoto wake akampiga. So unaona a generation that is cursed, yani mnaendelea kupigana, mkipigana, mkienda, mkienda. So you find that all these things that are happening, these are demonic in nature. And why is this all happening is because you are planting what you harvested. So it is good that we can now start to pray so that we renounce the bad and the negative things that we harvested, so that God can help us start planting the new seeds, the seeds of positivity in our lives, the seeds that will remove destruction against our families, against our children. Na once tunafanya hivyo, unapata ya kwamba mambo inakuwa sawa sawa, because I know you might have been looking at me as a parent and you are looking at your child, seeing how your child is behaving, and you are not looking at how you behaved when you are staying with your parents. So unapata ya kwamba you are the problem and that problem has only been transferred to you through your children. It is you who started this problem and now it has been transferred to your children. Watoto wanakusumbua kwa sababu pia wewe ulisumbua baba, wanakusumbua kwa sababu pia wewe ulisumbua mama. Kuna mahali ambapo nilienda nikaona kijana mwingine baba yake alikuwa amekufa na anasimama anasema watu walikuwa wanamlaumu alipiga baba yake. Then wakati anaenda kutoa speech anasema mimi ndiye nilipiga baba yangu. So you see, it is a demonic in nature. It is the powers of darkness zenye zinafanya huyu mtu mpaka ana confess instead of renouncing, kuomba ya kwamba Mungu akaweze kumsaidia akaondoa hizo laana na nguvu zote za kishetani. So sometimes we are living under a lot of Challenges, but we are not seeing what God is doing in our lives. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema wapendwa, tukaweza kuomba Mungu akaweza kutuwezesha na akaweza kufungua milango zetu kupitia kwa wazazi wetu, kwa sababu iwapo wewe umekashifu wazazi wako, umeenda kinyume na wazazi wako, taa yako imezima, nuru yako haiangazi tena. Kwa hivyo unapata ya kwamba maisha yako hayaangaziki na haieleweki. So ni vizuri ukaweza kufungua moyo wako na ukampende Mungu na ukamkaribishe katika maisha yako. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, na nasema asante kwa ajili ya wote ambao wamesikiliza ujumbe huu, ukaweza kuwabariki, ukabariki kazi zao na kila jambo ambalo wanafanya. Naombea wote, kila kizazi, generation zote, kutokea ya wazazi walioko na wazazi ambao walikuweko na wote ambao saa hii wanalea watoto, ya kwamba ukaweza kubariki watoto wao, ukabariki wazazi pia, na ukabariki wazazi wa wazazi hao, the great grandparents, because that is the glory to all of them, oh God. Kwa hivyo Mungu, nataka kunena wema wako na ushindi wako, ya kwamba ukaweze kuleta msamaha wako na ushindi wako juu ya jamii hizi zote na kuunganisha watoto pamoja na wazazi wao. Nguvu zote za kishetani na laana zote na maneno yote yaliyonenwa kinyume, tunaomba ya kwamba ikapate kushindwa. Nasema asante, maana unaweza tena unabariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.